Shalom, shalom. Libarikiwe jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo kwa neema na fadhili zake ambazo Bwana ametutendea ili tuweze kuiona tena mapambazuko ya asubuhi ya leo katika mkono wake na rehema zake na uongozi wake Roho Mtakatifu. Matumaini yangu ni kwamba wewe umeiona tena asubuhi ya leo na umeiona siku ya leo tariki 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, siku yetu ya 12 tukiwa mbele za Bwana, tukimuita Bwana, tukimlilia, tukimwomba atutendee neema na rehema zake. Kumbuka ya kwamba wiki hii ni wiki ambayo tukizungumzia majira mapya ama saison mpya ama nyakati mpya. Asubuhi ya leo ninakuletea neno ambalo liko katika kitabu cha Isaya ama Esai 43 verse 1. Inasema ya kwamba, lakini sasa hili ndilo asemalo Bwana wa majeshi, yeye aliyekuumba e Yakobo, yeye aliyekutengeneza Israeli, usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina, wewe uwangu, wewe uwangu. Nimekuumba e Yakobo, nimekutengeneza Israeli, usiogope, nimekuita kwa jina, wewe uwangu. Wao. Hakuna kitu kizuri asubuhi ya leo kuamkia katika neno kama hili, kusikia wewe uwangu. Israel na Yakobo wote ni mtu mmoja. Israel na Yakobo wote ni mtu mmoja. Lakini unasikia nabii Isaya alikuwa akisema vizuri, akionyesha ya kwamba ni mtu mmoja, lakini ule mtu mmoja katika majira tofauti. Kumbuka ya kwamba jana tumesema ya kwamba tumetengenezwa katika Kristo Yesu. Na hapa Mungu yeye pekee kupitia kinywa cha mtumishi wake akikamilisha ya kwamba amemtengeneza nani? Amemtengeneza Israeli, lakini alimuumba Yakobo akamtengeneza Israeli. Ni watu wawili tofauti, ama ni mtu mmoja ambao wanaishi katika majira tofauti ama saison tofauti. Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika Genese 32:28, Genese 32:28 inasema Yakobo usiku alipokutanana na malaika, malaika alimuuliza kwamba jina lako nani? Akasema Yakobo. Malaika akamwambia hautaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa tena Israeli. Manake Mungu alimtransforme Yakobo, akamtransforme Yakobo, akamtoa ndani Israeli. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, nataka nikwambie ya kwamba Bwana atransforme, akutoe katika majira ya machozi, akutoe katika majira ya kuwa Yakobo, akufanye kuwa Israeli, akutoe katika majira ya kulia, akuingize katika majira ya ushindi na furaha. Watu wanaweza kuwa na jina ambalo wanaweza kuwa wanakujua eko, watu wanaweza kuwa na sura ambao wanakujua eko, lakini Mungu wa mbinguni anaweza kakutengeneza yale ambao watu walikuwa wanajua wakayaona tofauti na kile ambacho Mungu amefanya juu ya maisha yako. Ninafikiria wakati wana wa Yakobo walipomuona Yakobo, walimuona katika jina ya Yakobo, lakini hawakujua kwamba Mungu amemtransforme sio tena Yakobo, lakini yeye ni Israeli. Ameitwa mbarikiwa, ameingia katika ahadi yake, ameingia katika sezo ingine. Asubuhi ya leo, mahali popote ulipo, Mungu akutendee neema. Asubuhi ya leo, Mungu akutendee neema. Ninamwomba Mungu wa mbinguni akutendee neema, haijalishi yale ambao watu wanasema, haijalishi yale ambao wadoktari wanasema, haijalishi yale ambao wa marafiki, majirani na watu wengine wanasema, lakini kile ambacho Mungu anachosema ndicho kinaweza kutendeka juu ya maisha yako. Akasema, malaika akamwambia, hautaitwa tena Yakobo, Wewe ni Israeli. Na Biblia inatuambia ya kwamba aliyekuumba ewe Yakobo, aliyekutengeneza ewe Israeli. Mungu akutengenezee majira mapya asubuhi ya leo. Mungu akutengenezee majira mapya popote ulipo. Uone mkono wa Mungu, uone baraka za Mungu, uone ushindi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akuumbie majira mapya, Mungu akutengenezee majira mapya tofauti na yale ya kale. Aseme usiogope, akamwambia usiogope Israeli, usiogope, nimekuita wewe u wangu, uwe wa Bwana siku ya leo. Mahali popote unapotembea ujue ya kwamba mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana. Bwana akiwa upande wako, nani ambaye atakayekuwa juu yako asubuhi ya leo? Watu wama ulimwengu ukupe jina ile ambayo inayohitaji, lakini cha msingi ama cha thamani ama cha valer ni kile ambacho Bwana amekuita asubuhi ya leo. Wewe uko mali ya Bwana, wewe uko wa Bwana, umetengenezwa katika Kristo Yesu. Bwana amekutengeneza, akubadilishie majira asubuhi ya leo, akutengenezee majira. Pale wengine wameshindwa, wewe uweze kwa jina la Yesu Kristo. Pale wengine wamelia, wewe ufurahi kwa jina la Yesu Kristo. Pale wengine wamekata matumaini, wewe upate matumaini na usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Pale wengine wanasikia woga, wewe uende na ufike kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pale wengine labda wanakuja na kuambia hautaweza, lakini wewe uweze kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu majira yako umetengenezwa pamoja na Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Bwana akutendee mema katika siku ya leo. Tembelea katika majira ya ushindi, hapana kufuatilia wale ambao wameshindwa, wala kusema wale wamefanya hivi, na mimi nitakuwa hivi. Uko tofauti. Wale wanaweza kuwa wao ni wa Yakobo, lakini wewe ni Israeli, wewe ni mbarikiwa. Kwa hiyo simama katika neno hilo siku ya leo, likuumbie imani mpya, ulitembelee kwa jina la Yesu Kristo. Wema nazo fadhili ziambatane na maisha yako katika asubuhi ya leo na mchana wa leo, tariki 12 mwezi wa 12, uione kabisa ushindi, iwe siku profetike juu ya maisha yako. Utakachogusa kikuletee baraka, utakachokitembelea kifanyikiwe, ardhi yako ibarikiwe, nyumba yako ibarikiwe, watoto wako wabarikiwe, mke mume wako, familia yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe. Shalom, Bwana akutendee mema. Amen.